Function ni rahisi sana. Sasa hii function ni kwenye programming yoyote, yaani kama ni Java, kama ni C++, kama ni Python, kama ni C, yaani language yoyote, hii concept inabaki hivi hivi.
Eh, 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 eh. Sawa sawa.
Itofautiane. Function nimeandika spelling sahihi?
Sawa, eh.
Okay. Rahisi sana hii Manolo. Sasa function hizi zipo za aina mbili.
Mm, mm.
Na aina ya kwanza function inaitwa return type.
Eh, return type.
Return type, ngoja niandike return type function.
Eh, eh,
Umeona aina ya kwanza. Aina ya pili ya function inaitwa non return type.
eh,
Umeona, ngoja nikuonyeshe hapa concept, yani rahisi sana hii, utaielewa tu.
eh,
Non return type function.
eh. Mm,
Umeona? Hizi ni aina mbili za nini?
na function.
Za function. Haya. Sasa katika hii type hii aina ya kwanza ya function ambayo inaitwa ni return type function, kuna mawili.
Mm,
Inaweza kapass parameter, inaweza isipass parameter.
mm. Sawa sawa. Eh, inaweza ikawa na parameter au eh, mm,
Umeona? Ehe, naomba nizitenge vizuri kwa sababu watu zinawachanganyaga sana. Kwa hiyo hii aina ya kwanza inaweza ikapass. Kwa nasema with parameter.
eh,
Umeona maneno eh?
eh,
Au without parameter.
parameter. Eh,
Hizo parameter ni nini? Nitakuja nikuonyeshe.
eh,
Kwa hapa naandika without parameter.
eh. Yaani parameter zote nani eh?
Umeona? Na hii aina ya pili ya function ambayo ni non return type function, na yenyewe inaweza kaangukia katika maeneo mawili.
Mm, mm.
Ima ikapass parameter au isipass parameter.
Eh, eh. Sawa sawa.
Yaani ukishakuwa umeelewa hapa function imeisha,
Eh, yaani hapo ya sasa hapa mimi ndo pananishinda sasa.
na programming yoyote unayoandika, program yoyote, kuna functions ambazo ni za built in na kuna functions ambazo ni user defined.
Eh, eh, eh. User defined. Sawa sawa.
Umeona eh?
Eh,
Sasa tusiende huko tusongeze mambo mengi, tukae hapa hapa kwanza.
eh.
Umeona eh? Function ambayo ni return type.
Mm.
Unaposema return, maana yake kuna kitu nataka kije, kirudi.
Kirudi eh. Mm, mm.
Umeona eh? Sasa kile ambacho nataka kirudi, na kwenye programming huwezi ukarudisha mchele, huwezi kurudisha chochote, unarudisha data.
Eh, data. Sawa sawa.
Kwa sababu ni mambo ya nini? Ya IT. IT ni data.
IT. Eh,
Kwa hiyo unaposema return type function, utaandika ile function, utajumlisha namba, utaadd, lakini mwisho wa siku kule utasema nataka ni return kitu fulani.
eh, utafanyaje? Lazima uite.
Sasa hicho kinachokireturn ni data.
Eh,
Na unapo return data, hiyo data lazima ieleweke ni data aina gani.
sawa sawa. Eh, mm, mm,
Ni data ya text au ni data ya namba? Kama ni data ya namba, namba zipi?
mm,
Ni integer au ni boolean au ni float au ni double?
mm, mm.
Ni data zipi? Kwa return type function ni function ambayo ina return value.
Eh,
Value hizo ni zile primitive data types zote wanasema.
eh,
Ya kwanza ni int, ya pili ni nini? Ni string.
string, character,
Ya tatu ni character. Ya nne ni float unaweza kusema.
eh, float, eh, double, eh.
Umeona? Kuna double. Umeona?
Mm,
Inakuwa namna hii.
mm.
Hapo tumefahamu eh?
Hapo nishakufahamu.
Hapo tumemaliza. Kwa return type function una return value.
Mm, mm.
Value gani? Number. Hiyo namba inaweza ikawaje? Inaweza kawa ni integer, double au float.
Eh, eh,
Mimi nataka ni return jina la mtu. Kama jina la mtu basi hiyo ni nini?
mm.
Hiyo ni string.
Character, string ya
Mimi nataka ni return gender ya mtu.
gender hiyo character hiyo, hiyo character.
M au F, M male, F female. Hiyo itakuwa ni character kwa sababu ni herufi moja tu.
Eh, eh,
Nataka ni return GPA, GPA inakuwa na decimal point.
eh, double float.
Basi una return double au float.
Mm,
Mimi nataka ni return ima kitu kikiwa kweli au kikiwa sio kweli.
mm.
Basi uta return boolean, ima true au return false.
Boolean, false. Mm,
Umeona? Hapo tumemaliza Manolo eh?
mm.
Tuje kwenye aina ya pili. Na yenyewe inaweza kapass parameter au ispass parameter.
Parameter.
Hizi parameter tutakuja kuziona.
Eh,
Sasa yenyewe non return maana haureturn chochote, haureturn value yoyote.
eh, eh, yoyote.
Kwa hapo kuna data type pia inatumika.
Mm, mm.
Usireturn chochote. Kwa data type itakayotumika hapa ni nini? Ni void.
Void.
Void maana yake hutaki kureturn chochote.
Ah, ndo maana void sasa.
Ndio maana ya void. Void maana yake hii ni data type lakini haireturn chochote.
Chochote. Eh,
Hapo tumefahamu Manolo?
eh, eh.
Ah, twende sasa. Twende na mifano.
Eh, poa, twende na mifano.
Twende na mifano. Okay. Sasa nataka niandike kijiprogram kidogo kwa ajili ya kuonyesha mifano yetu hapa.
Eh.
Ehe. Tuanze na hii aina ya kwanza ya return type function, au sio?
Mm, mm,
Hii hapa. Naandika huku chini mifano, examples.
Umeona? Tunaanza na return type function.
Eh.
Umeona? Nataka nitengeneze program ambayo itakuwa ina add number.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo kama nataka nitengeneze function ambayo itakuwa ina add number, lazima nitaanza na nini?
Mm.
Na data type. Data type ambayo itakubali ile function iweze ku add number, kwa sababu ku add number ni data type zitakazotumika ni number, labda integer. Kwa hiyo nitaandika function yangu labda public int.
Mm.
Umeona?
Mm.
Public ni access modifier kuonyesha kwamba hii function yangu itakuwa ni public.
Eh.
Int ni data type.
Eh.
Umeona? Public int.
Sawa sawa. Mm.
Alafu kinachofuata ni nini? Ni jina la function.
Hii public inakuwaga hivi sio keyword.
Hii ni keyword.
Ah.
Kuna public, kuna private na nini. Lakini kwa sasa hii ngoja tuitoe, tuache tu hivi.
Tuitoe tuweke int eh.
So int hii ni data type.
Eh, hii data type.
Baada ya kuandika data type kinachofuata ni jina la function.
Specifier int.
Kwa add small letter n capital letter number.
Eh.
So nakumbuka ile naming convention, add number.
Eh.
Umeona? Nafungua bracket za namna hii. Hapa nafungua bracket za namna hii.
Sawa sawa.
Ehe. Kwa function yangu tayari ni hii hapa. Hapa tunasema function imeshakamilika. Kwa nini?
Eh.
Kwa sababu ina data type, ina function name, alafu ina function body.
Mm.
Hizi bracket maana yake ni function body ume implement.
Mm. Body. Mm. Mm.
Humu ndani sasa ndo unaweka sasa unavyotaka kuviweka.
Ndio sema statement execute.
Labda nikisema pengine int a equal to 10, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Int b equal to 20. Sasa nataka hizi nizijumlishe niweze kupata jibu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nitasema hivi, kwa sababu hii function yangu ni return type, nitaandika return.
Lazima ujumlishe. Mm. Mm.
Yaani ukishasema hii function yangu ni return type, ni lazima mwisho kabisa wa function uandike return.
Mm.
Umeona? Return a plus b. Hapo umeelewa vizuri?
Mm.
Ehe, ngoja nirudie tena.
Kwa hiyo hapo kwa mfano ukisema labda ukiweka int c is equal to a plus b, alafu huku ukareturn c ni vile vile.
No problem.
Okay, sawa sawa.
No problem. Kwa hiyo naweza nikasema hapa tena int c equal to a plus plus b.
Plus b.
Sio maana yake plus b. Alafu nikasema hapa return, nikasema return c.
Plus b. C.
Nikasema hivi.
Mm.
Kwa hiyo basi return type function maana yake ni kwamba maana yake unaanza na zile data type tulizozizungumzia hapa juu.
Mm.
Int, string, character, float, double.
Mm.
Unaanza pale unapotengeneza function, unaanza kuandika hiyo data type.
Mm.
Unaona data type hapa inaanza na nini? Na int.
Mm.
Nikishasema hivi tu programming inaelewa kabisa wewe hii function yako lazima ureturn data. Na hiyo data itakayo return lazima iwe integer.
Eh,
Kwa nini?
integer.
Kwa sababu huku function yako ni int.
Mm. Kwa hiyo hapa huwezi kuweka int alafu chini hapo ukaja eti character haipo.
Hapana. Kwa hiyo una return data ambayo ile function inaibeba. Function yangu mimi itabeba integer.
Mm. Mm.
Kwa hiyo humu ndani no problem. Ninaweza nikaandika hapa naweza nikaandika string, si ndio eh?
Mm.
Labda string city sawa sawa na Dodoma.
Mm.
Umeona? Umeona nimeweka kwenye quotation.
Mm. Mm.
Hapa haina shida.
Lakini inabidi uweke nani?
Lakini huku ninapokuja ku return semicolon eh?
Nani? Mm.
Hapa hamna nini?
Mm.
Hamna shida.
Mm.
Lakini kunapokuja ku return ni return kile ambacho kimebeba function.
Ah, kwa hiyo huwezi kureturn nani string hapa.
Hapo huwezi ku return string. Hapa nime return c. C unaona ni integer.
Ah, okay. Huwezi kureturn city tuseme.
Ni integer kwa siwezi kusema return city.
City, eh.
Kwa nini? Kwa sababu hii ina return nini? Integer.
Ah, okay, sawa sawa.
Bwana, namna hiyo.
Ah, okay.
Umeona sasa mambo yalivyokuwa rahisi?
Eh.
Mambo very simple hapa maneno ndugu yangu.
Mm.
Hapo umeelewa vizuri.
Ah, nimekupata hapo.
Kwa hiyo siwezi nika return city. Hapo umefahamu eh?
Mm. Eh.
Sasa ngoja nikupe challenge moja. Moja, naandika float GPA equal to 3.0. Si ndio eh? Alafu hapa nasema return GPA. Hapa kitatokea kitu gani?
Hapo. Sasa hapa tusha specify kabisa int.
Yes.
Kwa hiyo si lazima kama hapo tu nani tuweke float basi.
To return yes. Kwa hiyo maana yake hapa na return data type ya float wakati function yangu ni integer.
Eh. Float, ni int, ni integer Float.
Otherwise hapa niseme nini? Float. Hapa nikireturn GPA hamna shida kwa sababu GPA ni nini?
Sasa.
Ni float. Na hapa bado siruhusi kureturn city kwa sababu city ni string.
City, Lazima uweke string pale.
Kwa hiyo hapa nikisema string add number, umeona?
String.
Hapa naruhusiwa kusema return nini?
String.
City. Kwa sababu city ni nini?
City, city.
Ni string.
Sawa sawa. Twende na mimi kuna maswali yangu nataka nikuulize.
Okay, twende sasa bwana Manolo. Sasa tumesema function yetu hii ukiacha hivi itaweka wekundu kama upo kwenye IDE. Itaweka wekundu wekundu hapa mpaka uandike keyword inaitwa return.
Return.
Si ndio eh? Mpaka uandike keyword inaitwa return.
Return.
La sivyo itakuletea wekundu wekundu. Kuna baadhi kama Java itakataa kabisa kucompile.
Itakata.
Itakwambia wewe function hii umesema ni integer. Alafu huku chini hujaandika keyword return, itakataa. Sasa suppose hutaki kureturn chochote. Yaani sitaki niseme hapa return, sitaki kusema. Maana yake utaandika return 0.
Okay.
Utasema return 0.
Zero. Yaani hutaki kureturn kitu chochote yani.
Sitaki kureturn chochote.
Okay.
Hapo umefahamu eh? Sitaki, nimetengeneza tu function, nimetaka tu nifanye calculation, sitaki ku return chochote.
Nimekuelewa.
Kwa nasema return, lakini lazima return sababu 0 ni number na ni integer.
Return.
Mara nyingi hiyo unafanya kazi kwenye int main kwenye C++, kuna function inaitwa int main, unakuja kuandika return 0.
Sawa sawa, hata nani si ndio hivyo hivyo.
Hapo Manolo si shwari?
Hapo nimekuelewa.
Ah, twende taratibu sasa. Twende taratibu. Hapa ni return ile ile C, hii GPA float float hizi nizitoe. Umeona? Kwa hiyo tumeangalia aina ya kwanza inaitwa return type function.
Return type function.
Lakini hii without parameter.
Parameter.
Kwa hiyo hapa ngoja nichukue hichi without parameter hiki nikipaste hapa without parameter.
Parameter. Sawa sawa.
Kwa nini? Parameter ni vitu gani? Parameter ni variable unazoziandika ndani ya nini?
Function.
Ndani ya function.
Ndio hapo hapo nilikuwa nataka nije sasa.
Kwa hiyo hii haina nini? Haina parameter.
Parameter.
Haina parameter. Twende sasa kwenye hii hii lakini with parameter. Tukishamaliza with parameter tutakuwa tumefanya nini? Tumemalizana nayo. Sio Manolo? Yes. Kwa hiyo na copy hapa na kuja kuipaste kuchiki ili twende vizuri. Nimepaste hapa. Kwa bado tupo kwenye aina ya kwanza return type function, lakini naandika hapa with parameter.
With parameter.
Sasa angalia hapa nimetengeneza int a, int b, int c, c equal to a plus b, return c.
B.
Parameter hizi variable baada ya kudeclare humu ndani nakuja kuzideclare hapa kwenye function bracket hizi hapa ndio kuzideclare.
Kwenye function.
Kitendo cha kuchukua variables zilizokuwepo hapa na kuziweka ndani ya hizi bracket, nitasema nimepass parameter. Umeelewa eh? Ehe. Kwa hiyo hapa nitasema int a, si ndio eh?
Int C. Int A.
Int b bas.
B.
Umeona eh? Ehe, alafu hapa hii nitafanya nini?
Naikata.
Nitaitoa. Hapo umeelewa? Haya. Sasa basi nikishakuwa nimepass variable ambayo ni a na b, hizi variable lazima nije niziwekee value baadaye. Zile value nitakazokuja kuziweka zinaitwa ni argument.
Sasa argument.
Argument, yeah. Parameter una declare, argument unaipa value. Kwa hiyo hii sasa, hizi parameter ambazo nimepisha hapa a na b, lazima nije niseme a ni sawasawa na ngapi, b ni sawasawa na ngapi, kwa sababu hapa sijazi initialize.
Sasa
Nimesema int c ni sawasawa na a plus b.
plus b, lakini
Kwenye programming yoyote language ingebidi kwa hali ya kawaida hii program irun error. Kwa sababu gani unajumlisha namba ambazo hazina value?
ila hazina value, lazima uzipe value.
Kwa nini? Sasa programming inachoelewa yeye kwamba sawa hazina value, aleti error yoyote, lakini anaamini baadaye utakuja uziweke value.
Value.
Afu kisha kuja kuziweka value, atachokifanya yeye hizo value utakazoziweka ataziassign katika C.
Sawa sawa.
Umeelewa eh? Eh. Kwa hiyo sasa baadaye mimi na suppose kwamba nakuja kuicall hii function yangu eh. Kuicall maana yake nakuja kama kuiita eh. Ehe. Kwa suppose nasema cout. Si ndio eh? Add number na call eh? Add number. Ni function na call hii hapa kama ilivyo naandika na hizi bracket.
Sawa sawa.
Add number na terminate.
Naipa value sasa function yangu.
Mm.
Value ya kwanza itaenda kwenye A, value ya pili itaenda kwenye B.
A, B. Mm.
Alafu function kwa sababu nimeicall itaingia ndani humo, itaangalia kuna nini, itakuta C ni sawasawa na A ambayo nitakuwa nimeandika A labda ni 2, alafu B itakuwa labda nimeandika labda 5.
Mm. Eh. Eh. Mbili.
Kwa hiyo 2 itaenda kwenye A, 5 itaenda katika B.
Eh. Eh.
Alafu function itaingia ndani, itakuta C ni sawasawa na hiyo 2, ichukue na hiyo 5, alafu uzijumlishe, alafu jibu utakaolipata weka katika C, alafu return hiyo C.
Eh. Uzijumlishe. Mm.
Kwa hiyo mimi naandika tu cout add number. Kwa hiyo atachokifanya atachukua 5 atajumlisha na ngapi?
Mm.
2, kwa sababu ndio operation iliyofanyika hapa.
Mbili.
Kwa hiyo naweza nikabadilisha hapa nikasema multiplication inakuwa na star, akazidisha 5 mara 2 itakuwa ni 10.
Mm. Multiplication. Ah, okay.
Hapo si umeelewa eh?
Hapo nisha kusoma. Yaani hapo ndo unazidi kunielewesha vizuri.
Yeah. Okay.
Mm.
Sasa basi number of parameter nilizopitisha hapa ni hizi mbili, A na B.
Mm. Eh.
Nikisema int labda a b labda z, hii program itabidi irun error.
Z
Tena itarun error kieneo hiki, itaonyesha kasa error hapa. Kwa nini? Huku nimepitisha parameter tatu. Kwa nini value nimekuja kuzipa mbili?
tatu weka mbili.
Hii z mbona haina chochote?
Eh. Mm.
Haita compile, itaacha.
Mm.
Umeona?
Mm.
Otherwise nije niseme z bwana ni iko tu 4.
Eh.
Kwa hapa itarun, nimeipa value itarun, lakini 4 haitafanywa calculation yoyote.
Ah, okay. Eh. Eh. Haitafanyiwa calculation.
Yenyewe itachukua tu a na b, itazijumlisha, itazidisha.
Sasa na B. Kwa hiyo hapo ukiweka A, sawa. Ukiweka A hivi hivi.
Yes.
Ukiweka A times C. Kwa hiyo hii hapa itasoma lakini pia haitazidishwa.
Yes. Haitafanywa kazi. Yaani sasa
Lakini jibu italeta 2 mara 4, si ndio? Hapo ukiweka A mara C na Z.
itachukua mbili. Yes. Nikiweka labda A na Z.
Eh.
Umeona?
Eh.
Maana yake hapa B itaachwa.
Ah.
Haitafanywa calculations.
Hapo nimekusoma.
Itakuwa na value tu lakini itakuwa imekaa ile value. Yes.
Soma.
Itakuwa ni concept kama hiyo. Kwa hiyo maana yake ni nini?
Mm.
Number of parameter ni lazima zifanane na number of arguments, ziwe sawa.
Mm. Sawa sawa.
Parameter na arguments lazima ziwe sawa.
Eh.
Hapo umeelewa eh?
Eh.
Nirudishe tena nyuma kidogo kwenye without parameter hapa.
Mm.
Umeona?
Mm.
Suppose nime declare tu variable int a, sija initialize, na int b sija initialize. Alafu nikaja nikasema int c ni sawa na a plus b. Hapa program itarun error tena za kutosha sana.
Mm.
Kwa nini?
Ukija
Kwa sababu kwenye a hamna chochote, kwenye b hamna chochote.
ni sahihi, ni sahihi.
Unaujumlisha nini sasa?
Unajumlisha nini haipo.
Yeah. Kwa hiyo hairuhusiwi kuziprocess, kuzifanyia manipulation variable ambazo hujaziingiza data.
Mm. Mm.
Hairuhusiwi kabisa. Hairuhusiwi.
Sasa hii hapa with parameters, ndio without parameter.
Umeona? Without, yes.
Sawa.
Yeah.
Sasa nilikuwa nataka kwa mfano C++ na ile int inaanza hash include iostream sijui stream.
Iostream.
Eh. Kwa sasa kwa hapa inakaa ile inaanza juu kabisa.
Okay, zile tuna suppose tumeacha kwanza, tunaangalia concept za muhimu.
Tumeacha.
Zile ni library.
Sawa sawa.
Sasa zile library kazi yake
Yaani nataka nini? Kwa mfano kama C kwetu kwenye C, ukisoma C, si ndio? Labda unasema hash include labda mabano, si ndio? Standard input output dot h, dot h, si ndio?
std input na output, sawa sawa. Yes, yeah.
Alafu unakuja kuandika int main, alafu function ile.
Yes.
Sasa ukiweka function ile si ndio unaitoa int main.
Ah, okay. Ah, okay. Tutafika basi, tutaenda huko. Sasa hivi kwanza tuangalie hizi function tu.
Basi poa poa. Basi haina shida.
Tuangalie function peke yake.
Mm.
Kule afu huko tutafika.
Yeah.
Kwa hiyo umeelewa hii without parameter.
Nimeielewa.
Umeona? Maana yake humu upitishi chochote.
Upitishi kitu.
Umeona?
Mm.
Unaandika vitu vyako huko afu unakuja ku return value.
Eh. Mm.
So hapa naweza nikasema return 12 jumlisha 12. Basi. So lazima nizitumie hizi. Hizi naweza nikafuta.
Usitumie hizi.
Ikawa function yangu ipo hivi. Kwani 12 jumlisha 12 si ni integer bado?
Ah. Eh. Okay.
Nikaandika tu hivyo.
Sawa sawa.
Yes. Na naruhusiwa kusema return afu zikawa ndani ya bracket hata hivi, no problem.
Eh, haina shida.
Wala haina shida.
Mm.
Au naweza kusema return string, lakini nitakuwa nimebadilisha hapa, nimeandika string.
Eh.
Nitasema labda return hello world. Umeona?
Eh.
Nikaandika tu hello.
Eh.
Basi.
Huku ukiwa string hapa juu.
Na hapa nitabadilisha, nitaweka string na jina la function itabidi li reflect kile kinachofanyika.
Kwa kitu sawa sawa.
Umeona sasa mwana? Very simple.
Mm. Mm.
Kwa Kwa hiyo nikisema int A, hapa nikisema hilo utaonyesha error kwa sababu data type ni nyingine. Returns. Hapa kuna swali?
Hapo nimekuelewa.
Hapo tumeshamaliza sasa function ambayo ni return type.
Return type.
Tumeangalia with parameter na without parameter.
Parameter haina parameter.
Umeona? Sasa basi naweza nikatengeneza variable hapa. Nikasema int number 1 equal to 10. Nikaja nikasema int number 2 equal to 20. Si ndio? Afu nikataka hizi namba hizi nizijumlishe. Umeona? Mimi nitatumia function yangu hii, nitakuja kusema sasa hapa number 1, number 1 mkato number 2, number 2.
Plus number 2. Namba sawa sawa.
Kwa sababu si nimeziweka ndani ya function ya add number.
Add number.
Kwa hiyo number 1 itaenda kwenye A, number 2 itaenda kwenye B, afu function itaingia ndani.
B.
Umeona? Japo kwenye ndani humu variable ni nyingine A na Z, yenyewe itazijumlisha.
Ah, hivyo hivyo.
Yes. Kwa hiyo naweza nikatengeneza variable ambazo zinafanana na hapa. Of course Z nitoe iwe hivi kwanza. Hii hapa iwe B. Naweza nikasema hivi, si variable inatakiwa iwe moja zisifanane majina. Hapa naweza nikasema tena int A. Kama nilivyosema hapa. Na hapa nikasema int B. Mtu anaweza kauliza.
Samahani kidogo, nilikuwa mkubwa.
Haina shida. Stopisha.